Basi nakwambia kapita mwenyewe na kibwana chake, shepu yenyewe eleweki, shepu namba 1. Mara mwenzo anajitingisha, haeleweki. Basi bwanake kunywa na CHAUSIKU kanikonyeza kanja. Na mimi ninapopenda makashikashi babu we.
Chezea cha usiku.
Nikaanza kuonesha mimi mbwembwe zangu. Mara mwisho wa siku mwenzangu yule bwana akaanza kuleta makashikashi sasa. Ala, utadidi dadi. Mwenyewe unapita unajitingisha tingisha na miguu yako baja, unaona umependeza kwa nywele gani hizi? Nywele kama barabara, mwenyewe unajua umependeza.
Ili gauni la mama Maua, ili la mama Maua kabisa nalijua vizuri sana.
Ha.
Lo, umeazima.
Hey, tena vumu umenikumbusha kitu cha maana wewe. Mama Maua na mdai gauni langu wiki ya pili sasa kaka nalo. Hata asumbuki sumbuki astuki kwa maana daiwa. Yaani nikitoka hapa naenda kumaanisha mvalangata ambaye hajakupatiwa katika maisha yake.
Kujui.
Naona subani suti muwe. Ila limeazima nguo babu we.
Oh, gauni la kuazima hilo bibi, lo, una hata haya.
Ila nywele zenyewe mbaya. Shoga yangu na sisi. Limeazima.
Kama una sibasi mpaka
Dad?
Son!
Mom?
What a surprise, my dear! How are you?
Dad? Why you not looking so happy?
It's not that, son. Of course I'm happy and I'm proud of you.
Mm.
My son.
I can feel it. I can feel it. Mm? Uh-huh. Niambieni. Mnaendeleaje?
How are you? We are fine.
Of course we are doing fine.
Ah, all right, that's nice. Mm-hmm.
Just have a seat.
All right. Unajua kwa nini sijawaambia safari yangu kama nakuja? It's just because nilikuwa nataka nikamilishe neno linaloitwa surprise.
Come on.
This is serious.
Lakini next time mwanangu usifanye hivyo. Unajua wazazi wako umri umeshakwenda.
Sana.
Na siku moja utakuja kutukosa kwa hizi surprise zako. Unaelewa? Lakini kwa nini hukutuandaa? Tungeweza kufanya mapokezi makubwa, tukaja airport tukakupokea. Eh? Na sisi tulikuwa tunajua unakuja wiki mbili zijazo, lakini kumbe unakuja leo.
No. Dad, mi nilikuwa sitaki niwasumbue kwanza. Alafu then nilikuwa nataka niwaone the way mtavyokuwa surprised, hiyo sura zenu zitavyokuwa. That was my mission.
No, you know, son, you've been to US for quite a long time, all right?
I know. Yeah.
And you deserve a welcome party. Alafu nikwambie, si unajua tena mahanjumati yale ya Kitanzania, yani tungekutayarishia.
Mom, mi sikutaka niwasumbue, sijui muandae shughuli, muite watu nini. Ah, for what reason? Alafu by the way, najua nyumba hii ni kubwa, manjumati zinakuwepo tu all the time.
Anyway, you win as usual. But you look tired.
Yes, mom.
Okay? Go and get shower and then come back. We want to know about the stories.
By the way, Dad, kwani leo hujaenda kazini? Hakuna biashara leo?
Kama unavyojua mimi na mama yako tumejiajiri, kwa hiyo ofisi tunayo mkononi, wakati wote sisi tuko kazini.
Ye mwenye. We mama Maua. Mama Maua.
Hanijui CHAUSIKU. Twende. Mimi ndo CHAUSIKU. Njoo nifuate. Wewe nifuate mimi. Ndio mita yake.
Chausiku njoo upate.
Baba baba baadaye.
Ah, mama mzee wangu, hii ndio biashara ya Dar es Salaam.
Ehe, we bibie. Hivi wewe alikwambia kwamba CHAUSIKU anakimbioga ni nani?
Sija kukimbia nakujua wewe ungenizalisha barabarani kule CHAUSIKU.
Didi dadi. Ngo. Nakwambia toa hela yangu.
Naomba
Toa, nakwambia unijue.
Toa hela za watu mama, wewe vipi?
Cha usiku, cha usiku. Naomba si naomba kidogo niombe msamaha.
Mimi hata nihusu ya mambo.
Jamani.
Shoga yangu hatuna TV nyumbani.
Sasa CHAUSIKU shilingi 15,000 jamani, unachukua deki yangu.
Tukaangalia TV shoga yangu shika.
Jamani, jamani.
Dada, mimi mwenyewe unavyoniona nimekuja tu hapa kufuata mkubwa, hata sijajua.
Unacheza?
Cha usiku, naomba nionee huruma cha
Chezea hao, usicheze.
Tuondoke.
usiku.
Hatuna TV kwetu
Mama
Nitaishi vipi
tunakuangalia.
twende.
mimi jamani?
Twende vumi babu.
Ngoja basi sisi tunaenda.
Na soda.
Very much. Mimi sikuelewi unajua eh?
But how?
Why don't you talk to Dickson?
Lakini si uongee naye tu wewe. So, yule anakuelewa zaidi kutokana na ukaribu uliokuwepo kati ya wewe na Dickson.
No, you know this is a serious issue, eh? Man to man. Yule mtoto wako wa kiume, mimi nimezoeana naye sana. Umenielewa eh? Tuna joke, tunafanyaje pamoja nini. Kwa hiyo mimi nikimwambia ataona this is a very simple thing. Lakini akisikia kutoka kwako atasema yes, this is serious, na atakusikiliza.
Kwani mimi sikujui? Wewe unataka kunichukulia mimi kama chambo? Ikionekana nimeshindwa ionekane dadi kashindwa. I know you. Anyway, nitafanya kwa ajili yako.
Tangu lini ukawa mnyonge? Sijawahi kukuona mnyonge hata siku moja, wala haikufanani. Wewe ongea naye tu. Unajua tatizo la wanaume bwana, yaani mnapenda sana kuachia wanawake kulea. Men, ha. Men are men wherever they are.
Haki sawa kwa wote.
Umeanza.
Sijaanza.
Haya bwana.
Anyway, nitakufurahisha jioni, mimi nitaanzisha alafu wewe utamalizia wakati wa dina.
Wewe ongee naye. Mimi nitakuweko tu pale na kusupport. Yaani wewe ukisema mimi na support. Yaani ajue kabisa kwamba inatokea kwako.
Shoga yangu basi mtindo unaokubana, ukitoka hapo nje utongozwe, utakufanya pss. Mwenzangu usipotongozwa tena mzee Kibota anahusika. Ukaoshwe utoe nuksi hizi.
Hatari shoga yangu. Na hivyo alivyokuwa na kibaby face, mama kiagizia tu Smirnoff ninavyomjua inatelemka tu.
Yaani yule mzee akikutoa nuksi asubuhi mchana unapata bwana anakuoa.
Shoga yangu, natamani hata ninge katikati ya bahari, maana nina gundu. Unajua gundu?
Sasa utazama.
Nizame tu ili mradi yangu ameninyokea, maana yani wewe acha.
Wewe na James.
Wewe naye vipi? Hiyo sasa hizi ndo kitu gani hapa kwetu jamani? Bora hata angesema Kestolite tatu, Smirnoff tatu.
Kasafari kabaridi.
Kwa hiyo leo mmeniamkia au?
Babu tuache kuamkia watu wenye ndevu zao na pesa, tukuamkie kwa sababu sipi?
Kwa hiyo kofia au kwa hiyo shati ulikatakata.
Na hizo eboebo.
Basi niwaombe samani kwa salamu yangu.
Ananichosha mimi.
Basi James, njoo nikwambie mwenzangu. Humu ndani na kadeo na kabeti mwenzangu hata tuwezi kuunganisha, basi tuunganishe na sisi tuangalie angalie watu, tuangalie TV na sisi mtawa tukome tuna TV.
Kingamuzi unacho?
Hey!
Maana siku hizi mambo ni kingamuzi.
Isije kwa una TV kingamuzi huna kutaka kuona.
Ah, shoga kingamuzi.
Hivi wewe ulipolala uliamkia upande gani, kushoto kulia? Unataka kuchambwa saizi. Hivi ukiniangalia juu mpaka chini cha usiku mimi siwezi kujua maana kingamuzi. Sikiza nikwambie, nimejipanga, nina kingamuzi, nina deki, nina TV kazi kwako, njoo tusaidie sisi tuunganishe unganishe na wewe babu eh. Unakuwa muoga.
Sitaki maneno.
Toto la dume zima.
Sitaki maneno. Twende twende baba.
Na nyewe sio haswa. Sio natoka huku ndani na James kasha kuunganisha KTV miguu yenu bwala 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 mnakuja kuangalia. Mwenye zama kupika nina?
Hey, juzi nimepika mimi, jana siyawezi, leo ni wewe usikujua. Habari ndio hiyo.
Atakuwa ndio huyu bibi, ndio maana ameuchuna kama maji yaliyochemchemi.
Ila huu.
Hapo mtajijua.
Ah, twende mwenzangu James.
Na wewe shoga yangu sikujua umezidi. Yaani umekaa hapa kama vile unalelewa shoga yangu.
We naye, we ni mgeni hapa.
Si upike?
Yalokuleta hapa yaachie hapa hapa, hapa yaachie hapa hapa.
Jamani yaishi, maana siiteki mbele mbele.
Ai. Ha.
Dad, Mom. Naona ukimya tu umetawala humu ndani kama vile tuko kambi ya jeshi. Can you tell me what is going on and what is the matter?
Dickson. Tuko mezani. Tuko mezani tunakula. Tutaongea tu.
Dad, mi sioni tatizo la wewe kuniambia kitu gani kinachoendelea eti kwa sababu tunakula. Nafikiri jambo zuri kuniambia mimi kama mwanao kitu gani kinachoendelea kuliko kukaa kimya humu ndani. Kwani kuna haja gani ya wewe kunificha kuniambia kitu gani kinachoendelea? Just be open, please.
Okay. Mimi na mama yako tumekaa tukaongea na tumeongea habari ambazo zinakuhusu wewe. Na of course ni habari njema.
Okay.
Ni juu ya wewe kumpata mwenza wako. Ikibidi ufunge naye ndoa.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Lakini baba na mama, nafikiri mnapaswa kunisikiliza kwanza mimi ni nani na ni yupi nimempanga awe mwanamke wangu wa maisha yangu, kwa sababu hakika nikimpitisha mimi nafikiri na nyie pia mtampitisha, si ndivyo?
That is not a problem. Actually, there's a very beautiful girl there.
Yeah.
You know her, yeah. She's a daughter of our friend, so she's a very beautiful and you'll enjoy. Alafu amesoma, msomi mzuri kabisa.
Dickson, your mom is right. Msichana ambaye anamwongelea mom, msichana mmoja mzuri, msomi mwenye elimu ya kutosha tu kama wewe. Na mimi kitu kinachonikosha kwa yule binti Kiingereza chake. Anaongea Kiingereza huyo. Sijui siku za kukutana itakuwaje.
Relax, relax, Dad. Hold on, hold on. Maybe if I'll be mistaken to ask you this question, Dad.
What?
Dad, were you forced to marry my mother? Or it was just your choice? Maybe I want to know something about it.
Can you imagine? Oh yeah.
Mi nafikiri lazima niwe na msimamo wangu wa kujua ni nani na ni yupi nitamuoa kuliko nyinyi munipangie, because ni mimi mlengwa, ni mimi ambaye naoa na si nyinyi.
Mbona anaboa kuongeza sauti kubwa utoe sifa. Hey.
Mimi namshangaa tangu amegombana na sikujua. Amekuwa yani akishajua tu yuko ndani, basi sauti itafua mitaarabu mpaka juu.
Bibi we, huyo anahitaji kichapo tu, kisebusebu chote kitamuisha hicho.
Lakini shoga yangu umezidi. Kabwana gani kalika kugombania jamani? Kabwana kaeleweki.
Ala, chezea dagaa mchele we.
Na mbona mlikuwa mnakula mkiwa muoni wa ajabu? Eh? Wakati mnakula muoni wa ajabu au?
Shoga yangu, hata kama ndo dagaa mchele umezidi. Hai, bwana gani yule? Akienda mbele kama anarudi nyuma, akirudi nyuma kama anaenda mbele. Kibwana gani kichafu kizee. Tatizo shoga yangu unapenda vitu vya kuongwa na kila siku nakwambia jitume. Mwanamke jitume, hivi vya kuongwa vikufikishi kokote. Utaisha kubanjuliwa unabwagwa. Jitume.
Na hao wa kwenu wazee, vijana, mbona siwaoni? Kila mtu na maisha yake, naomba mniache kama nilivyo, sawa eh?
Hey, sasa wewe unapoelekea unataka nikufumue. Sasa hivi nitakufumua na nitaribu wa uso wako.
Jamani, hebu acheni ugomvi. Kila saa kugombana. Tuliapa kabisa hapa kwa tutaishi kama dada. Mbona mnafanya hivyo tena?
Bibi wewe, ngoja tumuonyeshe sisi kina nani bwana wewe.
Ongeza.
Bila sababu umeninyanyasa bila aibu. Nimepata mwingine thabiti, sasa wanifuata fuata nini?
Mwambie sasa kumkwamisha usitoke nje.
Nimeninyanyasa bila sababu.
Kiacha TV inalia.
Nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini?
Nimekuchosha na mavyombo leo.
No, Auntie Bwana, it's okay.
Thank you.
Habari yako dada?
Hello.
Sio dada. She's your fiancée. Why don't you understand, son?
Come on mom. Unajua unanikosea kwa sababu tayari jana tulishazungumza na baba kwamba I should have my choice. I don't really understand what is going on here.
Don't worry. I'll talk to him.
I'm sorry, Gracie. I think we should arrange some time we should speak. But right now I'm just out of time. Have a safe time.
No woman will enter this house except you. You're the wife of my son. Period. All right?
Okay, Auntie.
No, I'm not your auntie. From now onwards, I am your mother. All right?
Mpige, amezidi. Waziri mkuu umezidi, mpige huyo. Mpige, mpige, mpige. Nakwambia acha muoneshe. Mshenzi wewe.
Hebu
Mwangalie.
hivi nikiwaulizeni nyinyi warembo hapa mnajidhalilisha barabarani, kitu gani ambacho mnakipata?
Wewe nachukusu nini? Hivyo kaka, mfano mwazime mtu kitu chako, alafu anakirudisha kimeharibika, unamuuliza na kujibu kunya nini kama sanda kakuchapa? Ni nani yule mshenzi yule?
Hilo jambo mimi halinihusu na ningewagonga hapa.
Ha, ungetugonga. Tungekuacha hivyo viatu vyako. Hey, we baba wewe. Hey, hilo shati ungeliacha hapa tungekuvuruga. Kwani unachotaka nini? Unataka nini nakuuliza?
Msichana mrembo, una sauti nzuri na umbile lako pia, unakuwaje bondia?
Ovyo.
It's a long time.
Niambie James.
Aisee, niko sawa. Kwanza na kuona uko genius. Umepakumbukaje hapa nyumbani kwangu?
James, unajua nyumbani ni nyumbani tu, lakini ramani kubwa ni ile nyumba ambayo ni nzuri hapa mtaani.
Yeah.
So that's why nimefika.
Kwa hiyo wangevunja na kujenga gorofa?
Ningepotea.
Yeah. Da. Kiswahili bado kipo. Nilijua saizi ingekuwa what's up? Yo yo.
Kumbe wewe bado hujaacha maneno yako haya. James, Nilikuwa kwenye pita pita yangu ya kuja hapa.
Yeah.
Kulikuwa na ugomvi mkubwa sana nimeuamulia hapa. Kuna binti moja hivi maji ya kunde hivi lakini mnene mnene kidogo. Sijui hiyo taswira umeanza kuipata hivi.
Ngoja kwanza. Alikuwa anapigwa au alikuwa anampiga mtu?
Nafikiri yeye ndo alikuwa anampiga mtu kwa sababu mimi mpaka yule alikuwa anapigwa nikamwonea huruma, ibidi niingilie ule mchezo.
Kwa vyote vile huyo mtu atakuwa anaitwa CHAUSIKU. Yaani huyo msichana hapa ni superstar hapa, kitaa chote hichi. Mnene kidogo hivi ana shape ni CHAUSIKU. Yeah, shughuli yake ndio hiyo. Ukimkwaza kidogo ngumi. Chochote kikitokea kibaya anakuingia mwilini. Na watu wanaogopa hata kumpeleka polisi. Yaani ana mshipa wa kipekee kwa kweli. Kwa hiyo ukamwamulizia.
Yeah, baada ya kuona sasa anamuonea yule binti na mimi nikashuka kwenye gari nikaongea naye nikamwambia vipi mnaji, you know.
Mungu wangu. Hakukurudishia ugomvi kwako. Unajua yule kesi zake mtu akiamulizia ngumi zinahamia kwa aliyeamua.
Kwa hiyo nasema hivyo. Kwa hiyo na mimi angenipiga vile vile.
Yeah. Huyo ndio CHAUSIKU.
Aisee alikuwa ananipandia juu yani.
Huyo ndio CHAUSIKU.
By the way.
Yep.
Umenielezea yote lakini bwana, kusema la ukweli mimi nimepatwa na kuwa na hisia naye. Natamani sana kumjua zaidi, kujua jinsi gani ya kumweka karibu. Sasa sijui wewe utanisaidiaje.
Mimi naona kama ni wrong choice.
Unasemaje?
Yaani ni wrong choice. Yule msichana ni stupid.
Yeah, wewe ni gentleman. Sasa huwezi kuishi na mwanamke stupid. Ni kitu kibaya nafikiri.
James, kama ni unasema ni tabia, huwaga wanasema every behavior there is a correction for it.
Sawa, kubadilika najua huwa kupo, lakini inategemeana. Unajua tabia ya mtu ni ngozi, eh? Ni vigumu kuenda kuibadili, ni vigumu sana. Hebu tuache hizo habari. Umeingia lini hapa mjini? Na zawadi ziko wapi?
Zawadi zipo nyumbani. Sasa nitazibeba hapa, sisi zitajaa chumbani.
Wow.
Nafikiri toka nimekuja ni siku ya 4 tu. Na tayari bado niko kwenye preparations za kujenga hospitali ile nilikuwa na plan nayo.
Wow. Ndio.
Nafikiri tutakuwa na sehemu nzuri ya matibabu ya town hapa.
Ndio. Hicho ni kitu kizuri.
Yeah.
Kera kweli ni kunishikashika maana yake nini? Simgeniacha mimi nifundishe adabu yule. Yaani mmenikera kama nini nyinyi?
Lakini CHAUSIKU, kumbuka kwamba mtu mwenyewe anaishi kwa sababu ya siku tu. Kliniki kila kukisha.
Kule kukisha kitu gani? Mtu ananikanyaga makusudi afu nimwachie? Si nitaonekana mimi mzembe pale.
Cha usiku. Lakini kumbuka amekuomba samani, ulikuwa unatakaje?
Wewe tena nyamaza, nyamaza.
Sikuomba samani.
Yaani wewe nakomega kila siku akili yako kizembe na lako kizembe. Mtu kanikanyaga makusudi mimi nimwachie. Wewe una tabia gani? Una akili ukali wewe? Mimi nakwambia singeweza kuosha mabao wewe. Mwambie.
Sawa, lakini uangalie pia kuna siku utapelekwa polisi, wewe mtu kaomba samani.
Polisi kitu gani? Eti polisi. Polisi kitu gani? Kuna hadi mapolisi magereza. Na kule mwenzangu kikala utatembea utatoa makuku, utatoa machipsi. Huku utapatia kila siku bamia na maharage. Tena wewe ninakwambia wewe tena kisiku nikome. Ukiniona varangati langu au uniache. Sio akili yako ikoje ya kizembe. Leo ya kizembe na kila kizembe.
Inakuhusu nini wewe?
Leo nyamaza huko. Tena kila siku naambia ni mkome kuniingia varangati langu. Mimi nitaka nimkomeshe yule mama. Alijana mimi labda nitamuogopa sio mwili lake liputa puta tulipolipo. Au na mimi nitamuogopa CHAUSIKU. Mtaa mzima kote wananitambua. Mtu kifika kituoni tunaambiwa kwa CHAUSIKU ni pale. Sembusa mimi tena mnikome. Leta huko. Mnikome naambieni.
Wera!
Kuingilia mambo yangu sitaki, niacheni.
Chezea CHAUSIKU kiduku nitakisuka wapi mie?
Nikitaka kuvuruga niacheni mvuruge.